Wakizungumza na ITV wakati wa kuwasimika viongozi wapya wa mila, viongozi na wakazi wa kijiji cha Kimotorok wamesema kwa muda mrefu wamekuwa na mgogoro na pori tengefu la Mkungunero unaotokana na utata wa mipaka. Wamefanya juhudi nyingi bila mafanikio.
Na ndio maana maandamano huwaga yupo. Sio maandamano lazima iwe ya ngumi, ya risasi. Maandamano lazima tuonyeshe kwamba hatutendei haki. Naombeni mtendee haki. Pia Mkungunero sasa hivi nadhani ameibuka kwa kazi mpya. Kuna ndugu yangu ama rafiki, kweli sio Mmasai, lakini wanadamu ni wanadamu. Kuna mang'ati nasikia ameuliwa juzi, amepigwa risasi hadharani. Sio vizuri. Mtu unapigwa risasi hadharani, sio vizuri, hata kama sio mimi, hata kama sio Masai. Leo amepigwa yule, sijui kama nami kesho nitapigwa.
Yaani kwa kweli wamekuwa wakitusumbua kwa kuwa yani tunaleta mifugo kila mahali tunaambiwa ni mpaka. Hakuna sehemu ambayo unaweza labda ukasema hapa sio mpaka. Yaani sehemu zote ambazo tunaishi ni tunaambiwa ni mpaka. Na maeneo ambayo ni lazima ambayo tupitie ni maeneo muhimu sana. Kwa mfano maeneo ambayo kuna maji hatuwezi kuacha.
Baadhi ya viongozi wa kijiji na vitongoji wamekiri mgogoro huo kuwa juu ya uwezo wao na kudai kuwa wameishi kwenye eneo hilo kwa miaka mingi, lakini hivi sasa hadi ndani ya kijiji inatajwa kuwa ni eneo la pori tengefu la Mkungunero.
Na hasa lengo ni kwamba mipaka haijulikani, mipaka ya Simanjiro na wilaya ya Kondoa na Dodoma na mkoa wa Dodoma na Manyara. Hivyo tulikuwa tunaomba serikali tu itende haki kwamba mipaka yale ya zamani tuifate ili na sisi wafugaji kidogo tupate haki na sehemu ya kufugia.
Pambana naye kufa na kupona, lazima nirudishe ardhi, na unataka ajue kila mtu nasema kwa kweli na sio unaongea kinafiki. Nilipochaguliwa, najua sasa hivi serikali iliyoko madarakani anapambana na wafisadi, na mimi niko tayari kupambana na wafisadi anayepora ardhi hii.
Kutoka katika kijiji hiki cha Kimotorok wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, Halfani Lihundi, ITV.